Ni wakati wa sayansi na teknolojia, lakini ni wakati ambao dunia ipo kiganjani. Vishikwambi hivi vingeweza kugawiwa kwa taasisi nyingine ambazo wangeweza pia kuvitumia, kwa mfano madaktari, labda pengine askari wetu na kadhalika. Lakini kwa umuhimu wa sekta ya elimu na kwa kuwa vishikwambi vinaweza kutumika pia kama chombo au kama zana ya kujifunzia, kwa sababu ndani yake kuna vitabu unaweza kuvipata ukiingia online, ukigoogle unapata vitabu. Lakini tuna changamoto pia ya kutumia mpaka sasa katika mfumo wetu wa elimu makaratasi zaidi kwa ajili ya kutunza takwimu pamoja na kuandaa masomo. Kwa hivyo walimu wanaweza kuvitumia vishikwambi hivi kwa namna zote hizo. Hivyo hongera Mheshimiwa Rais na kwa uamuzi huo wa kuendelea kuijali sekta ya elimu. Kwa hivyo hili jambo la kwanza. Lakini nimetumia pia mkutano huu wa kukutana na walimu kuzungumza masuala kadhaa. Kwa mfano, nimetoa maelekezo kwamba waendelee kuwapokea watoto wetu wanaoripoti kwenye shule zetu bila ya vikwazo. Kwa hivyo nimesema ni marufuku mtoto kurudishwa kwa sababu labda hana viatu vyeusi au kwa sababu amevaa kanda mbili ama kwa sababu hana uniform. Nimetoa maelekezo kwamba watoto wote wapokelewe shuleni na wasirudishwe hata kama hana vifaa hivyo. Tunachotaka mtoto lengo la kujifunza litimie. Swala la kutafuta uniform au kutafuta sare, wazazi watalifanya taratibu kulingana na hali zao wakati watoto wamekwisha kwenda madarasani kuendelea kujifunza.
Kwa jina naitwa Cosmas Jovecho, ni mratibu wa sensa Mbeya mjini, kwa cheo changu ni mtakwimu. Siku ya leo tunagawa jumla ya vishikwambi 1835 kwa walimu wa shule ya msingi na sekondari na walimu wa utawala. Na lengo kuu la vishikwambi hivi tunawagawia walimu ili kurahisisha katika ufundishaji na utoaji wa taarifa na uwekaji takwimu sahihi katika shule zao. Na vile vile hata akitakiwa kutuma takwimu kwa afisa elimu hatahitaji sasa kufunga safari, atatumia kishikwambi hiki na kuleta hiyo taarifa yake kwa kutumia mtandao.
Vishikwambi hivi vitatusaidia sisi walimu katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku katika shughuli nzima ya ufundishaji na ujifunzaji pamoja na katika kazi zote tunazozifanya. Kama sasa hivi tunavyojua, tunavyoandikisha watoto, mfumo mzima wa uandikishaji tunatumia mifumo kama Prem na Premise, na shughuli mbalimbali katika utendaji kazi wetu zinatumia kompyuta. Kwa hiyo itatusaidia katika kurahisisha kazi zetu kwa ujumla.
Jina naitwa Mwalimu Ambrose Ngajilo. Mimi ni afisa elimu kata ya Mwasanga ndani ya jiji la Mbeya. Kwa siku ya leo nimefurahi sana kupewa kishikwambi kwa sababu kitanirahisishia sana kufanya kazi zangu za afisa elimu kata. Kwanza naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Tanzania kwa kutusaidia kutupatia vishikwambi. Siku zote tulikuwa tunafanya kazi kwa kutumia simu. Sasa simu wakati fulani haidisplay vizuri kuliko kitu kama hiki hapa. Kwa namna hiyo nina uhakika kazi zangu zote nitazifanya kwa wakati na kwa usahihi kuliko tulivyokuwa tunatumia simu za mkononi. Kwa hiyo naishukuru sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa hasa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona kwamba lazima twende kidijitali katika masuala ya kielimu.